Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya Ayo Africa, nikukaribishe sana wakati huu ili kwamba tuweze kwenda sambamba, lakini pia nikuombe tu kwamba kwa sababu ya moyo wako wa kipekee, nikuombe uweze kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kwamba tunapoweka video zetu uwe ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Utakuwa nami Dr. Tobias ambaye nakuletea kipindi cha afya kila wakati kupitia chaneli hii ya Ayo Africa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, asante kwa kuwa umekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi hivi au vipindi vyetu hivi vinavyohusiana na masuala ya tiba, lakini pia masuala ya afya kwa ujumla. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, leo tujifunza mambo machache, ingawa yanaweza yakawa ni mengi, lakini leo nitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza na naamini ya kwamba yataweza kukusaidia endapo utakapokuwa umeamua kuyafanyia kazi. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayefuatilia kipindi hiki, leo nitakwenda kuzungumzia njia za asili za kuondoa michirizi kwenye ngozi yako. Njia za asili za kuondoa michirizi kwenye ngozi yako. Hilo ndilo ambalo kuwa ni somo letu leo kupitia chaneli hii ya Ayo Africa. Nikuombe tu kwamba tuende sambamba, lakini pia unaweza ukaweka komenti yako hapo chini, unaweza ukaweka mawazo yako, maoni yako, ni nini ambacho ungehitaji tuweze kuzungumzia, nasi pia tutafanya kila ambacho utakachokuwa umeamua sisi tuweze kukifanya kwa ajili yako. Karibu. Nianze kusema kwamba wanawake wengi kwa sasa wanatafuta njia ya kuweza kuondoa michirizi kwenye ngozi zao. Sasa wanawake wengi kwa sasa, niseme tu wazi kwamba wanatafuta njia au ni njia gani salama za kuondoa michirizi kwenye ngozi. Michirizi na mikunjokunjo kwenye ngozi ya mapaja, tumbo na kwenye mikono ni tatizo linalowatesa zaidi wanawake, kwani wengi wanahangaika. Niseme tu kwamba wengi wanahangaika. Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini wanawake hawa wanahangaika? Wanahangaika ili kuondokana na tatizo hili bila mafanikio. Pamoja na kutumia vipodozi na krimu mbalimbali, bado tatizo halijaisha. Tatizo linapopelekea wadada kuona aibu. Tatizo hili la michirizi wakati mwingine, mpenzi msikilizaji, linawapelekea wengi kuweza kuona aibu. Wakati mwingine kushindwa kujiachia na kutovaa nguo wanazozitaka kwa kuogopa mikunjokunjo kuonekana. Somo langu la leo litaangalia tatizo kwa upana wake na kupa mpangilio wa lishe na ushauri wa kina pamoja na njia za asili za kutibu tatizo lako ili uweze kufurahia urembo wako wa mwili. Karibu. Michirizi ni kitu gani? Michirizi ni muonekano wa mikunjokunjo na mistari kwenye ngozi ya mwili. Mistari hii hutokea zaidi kwenye eneo la tumbo, chini ya mikono, kwenye mapaja na matako au makalio. Michirizi hutokea zaidi kadri umri unavyoenda. Baadhi ya vitu vinavyotelekeza au vinavyoleteleza mikunjo kwenye ngozi ni pamoja na kuvurugika kwa homoni pamoja na kutokufanya mazoezi. Wanawake wanapata zaidi michirizi kuliko wanaume. Kwenye swala la michirizi tumeona kwamba au unaweza kugundua kwamba wanawake ndio ambao wanaongoza kuwa na michirizi kuliko wanaume. Tatizo hili huwatokea zaidi wanawake kuliko wanaume.
ambapo kutokana na unene kupita kiasi hupelekea layer ya ndani yenye mafuta kuwa na msuguano na tishu za ngozi na hivyo kupelekea mikunjo na michirizi kwenye ngozi. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tafiti zinasema kwamba 80% ya wanawake wana tatizo hili la mikunjo, ambapo wengi wanalipata kadri wanavyozeeka kwa ngozi kupungua uwezo wa kuvutika na kusababisha nyama kuanguka na kuleta mikunjo mikunjo. Kuwa na michirizi sio tatizo kubwa kiafya, ndio maana wengi huliacha kama lilivyo bila kushughulika nalo. Niseme tu kwamba lakini kama wewe ni mwanamke unayependa urembo na unapenda kujiachia maeneo kama bichi na sehemu za wazi, basi hiki kitakuwa ni kikwazo sana, maana utaogopa kuonekana na watu kwamba ngozi yako ina kasoro. Ndio maana nimeandika makala hii au nimekuletea video hii ili iweze kusaidia. Ni nini kinasababisha michirizi kwenye ngozi? Mazingira hatarishi na sababu zinazochangia upate mikunjokunjo na michirizi kwenye ngozi ni pamoja na lishe mbovu, mwili kubakiza maji tumboni, ambapo wakati mwingine hupelekea tumbo kujaa gesi, damu kutozunguka vizuri. Damu isipozunguka vizuri pia ni sehemu au ni chanzo cha wewe kupata michirizi hiyo. Udhaifu wa tishu kwenye kitu ambacho tunakiita kiutaalamu tunaita ni collagen, na kupelekea kukunja kunjwa, yani ngozi inajikunja kunja kirahisi. Lakini pia wakati mwingine mabadiliko ya homoni, mwili kukosa mazoezi na kutoka kushughulika. Lakini pia kitu kingine kinachosababisha michirizi ni pamoja na msongo wa mawazo kupita kiasi ambao hupunguza uzalishaji wa collagen. Collagen ni kiungo kilichosheheni protini ambazo kinatengeneza shepu na tishu za ngozi, hivyo hufanya ngozi ya mtu kuonekana bado changa. Historia ya magonjwa, mfano magonjwa ya autoimmune, kisukari, watu wanaovuta sigara na hasa wale wenye allergy. Sasa najua kwamba umejifunza ni jinsi gani sababu zinasababisha au chanzo cha mikunjo kwenye ngozi yako. Sasa wakati mwingine tumeona kwamba ni sababu kama za kimaisha zinavyoharibu muonekano wa ngozi yako. Tayari umejua chanzo na cha tatizo lako kuwa ni kwenye lishe. Ni wazi sasa kwamba dawa na cream za kupaka kwenye ngozi au mikanda ya kuvaa ili kupunguza michirizi sio suluhisho, wala sio salama na hata sio suluhisho la kudumu. Bali unatakiwa kubadili mtindo wa maisha kwenye lishe na kuweka ratiba ya mazoezi. Sasa tiba asili ili kuondoa michirizi na mikunjo kwenye ngozi yako, hizi ni njia tano. Nitakupa njia tano ambazo zitakusaidia kuondoa shida ya michirizi. Sasa kama unataka njia za haraka haraka, basi hutazipata hapa, maana ninaeleza namna ya mabadiliko mtindo wa maisha ili uepuke tatizo miaka yote. Itakuchukua muda kupata matokeo.